Serikali mkoani Mwanza imeuagiza uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuwasimamisha kazi watumishi watano wa hospitali ya wilaya ya Nyamagana, wakiwemo wauguzi na madaktari, kwa tuhuma za kusababisha vifo vya watoto mapacha baada ya mzazi kujifungulia ndani ya beseni kunakodaiwa kutokana na kukosa huduma wakati akiwa katika dalili za kujifungua. Tujiunge tena na Henry Kavirondo kwa taarifa zaidi.
Walipokikata kitovu akamwacha, hakumfunga mtoto, akawa ameingiza hewa akafariki.
Kutokana na tukio hilo, hali ya taharuki ikajitokeza katika hospitali hiyo iliyopo kata ya Butimba mkoani Mwanza baada ya mama huyo Bi Suzana John mwenye umri wa miaka 27 kukumbwa na simanzi nzito kwa kupoteza watoto wawili wa kike wakati akijifungua. Wahenga wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, ambapo licha ya vipimo vya ultrasound hospitalini hapo kuonyesha watoto hao wakiwa hai tumboni mwa mama yao, lakini baadaye hali inakuwa ndivyo sivyo, hatua inayomlazimu Bi Susan kueleza kilichomsibu.
Nikapita mtoto huku kuona mtoto ametoka, akaingia kwenye beseni. Kwenye beseni sasa kile kitovu kwa kinaning'inia. Wakaja manesi wanaitana tu, wanakuja wananichungulia wanarudi, wananichungulia wanarudi. Akaja mmoja mwanafunzi sasa nesi akaja akakikata kitovu akamweka tu mtoto hapo kwenye nguo kwenye hewa. Mtoto alipomuingiza humo akawa amefariki.
Je, baadhi ya kina mama walioshuhudia mkasa huo wanazungumziaje tukio hilo?
Nikamfuata nesi ananiambiaje, mimi na kazi. Ananiambia hivyo.
Tunaomba huyu nesi aitwe ahojiwe, ikibidi afukuzwe kazi.
Kufuatia hali hiyo, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa wilaya Nyamagana Baraka Konisaga anaeleza hatua zilizochukuliwa kwa madaktari na wauguzi waliokuwepo zamu ili iwe fundisho kwa watumishi wengine wanaokiuka maadili ya kazi zao.
Hatuna sababu ya kuendelea na watu wa aina hiyo katika hospitali yetu ya serikali, wakatafute kazi kwingine.
Kutokana na agizo hilo, tayari watumishi watano wa hospitali hiyo wameshasimamishwa kazi na kuwekwa chini ya ulinzi ili kupisha uchunguzi unaofanywa na tume iliyoundwa na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Onesmo Rwakindela. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.